Tangu nikujue Yesu.
So if you want to know, or if you want your name to be written in heaven, in the book of life,
Kwa hivyo ukitaka jina lako lijulikane kwa Baba mbinguni,
because here you'll be having transferred yourself from being led by the flesh to being led by the Spirit of God.
kwa kuwa hapa utakuwa umejigeuza kutoka kuongozwa na mwili hata kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Because when you receive the Holy Spirit of God,
Kwa sababu ndipo unapompokea Roho Mtakatifu
He will start leading you.
ataanza kukuongoza.
Now listen.
Basi sikiliza,
These people who normally lay their hands upon every sick person,
hawa watu wanaowekelea wagonjwa mikono ovyo ovyo
they only have the authority, but they do not have the Holy Spirit of God.
wako tu na mamlaka, lakini hawana nguvu, uweza wa Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit of God
Maana Roho Mtakatifu wa Bwana atakuongoza, sio mawazo.
will direct you. Not this one. Pray for this one.
Umwombee huyu,
Not this one.
huyu sio, muombee yule,
Pray for this one. You are being led by the Spirit of God.
unaongozwa na Roho Mtakatifu.
But those who have the authority and do not have the Spirit of God,
Lakini wale walio na mamlaka lakini hawana Roho Mtakatifu wataomba hapa na pale.
they will pray randomly. Some are healed, and some are healed,
Wengine wako hapa, wengine wanaponywa, wengine hawapati uponyaji,
and some are not healed. But they are not aware of anything to do with the Holy Spirit of God.
lakini hawajiulizi kwa lolote katika Roho.
On the day of the Lord,
Lakini siku ya Bwana
Jesus will answer them, say,
Yesu Kristo atawajibu, ondokeni hapa kwangu.
"Depart from me." So umeelewa wale watu ambao wataenda kwa Yesu waseme, "Kwa jina lako tuliponya"?
So you need to understand those people who will go and say, in your name we did this and that.
Nani ameelewa?
How many have understood that?
Unaweza kuwa unaombea wagonjwa wakipona na hautaenda mbinguni.
You may be pray over the sick, they get healed, but you will not go to heaven.
Hallelujah.
Amen.
So lazima hii sehemu ya pili uwe nayo kwanza.
So it is a must that you receive this second empowerment first.
That's why he told them to wait.
Ndiyo sababu akawaambia ngojeeni.
For the helper. To wait for the helper.
Ngojeeni msaidizi.
Hallelujah.
Amen.
So be careful.
Kwa hivyo makinika.
You've been praying for the sick, they get healed. Yes.
Umekuwa unawaombea wanapona? Ndio.
Hallelujah. You've been casting the demons out of the people and they respond and go.
Ulikemea pepo na wakatoka. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
But have you received the Holy Spirit of God?
Je, umepokea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu?
Tumeelewa hapo?
Do you understand?
Acts chapter 1 verse 4.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4.
Let's read.
Tusome.
Yes, Bishop. Verse 4.
Verse 4. Acts chapter 1, verse 4. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: "Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speaking about."
Yes. Wait for the gift that you had.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Hallelujah.
Amen.
So, you've been healing people, you've been moving around, saying,
Ndiyo, umekuwa unaponya, Umekuwa unatembea hapa na pale.
Just stop and listen. Just stop and ask yourself this question.
Simama, simama ujiulize,
Do I have the Holy Spirit of God?
je, nina nguvu za Roho Mtakatifu?
Am I being led by the Holy Spirit of God?
Je, naongozwa na Roho Mtakatifu?
Romans 8:14, the Bible says,
Warumi 8:14 Biblia inasema
those who are led by the Spirit of God, these are the sons of God.
wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hawa ndio wana wa Mungu.
The Holy Spirit of God has been given to us,
Roho Mtakatifu amepewa kwetu
hallelujah, as the down payment of our inheritance.
kwamba ni rubuni
The down payment of our inheritance.
ya urithi wetu.
Hallelujah.
Amen.
Now, verse 8.
Mstari wa 8
Verse 8, Bishop.
Romans
No?
wa
No, we were not. We were reading Acts chapter 1, verse 8.
Acts, yeah, chapter 1 verse 8.
Acts chapter 1, verse 8.
chapter 1, verse 8.
Yes.
The Bible reads, "But you will receive power when the Holy Spirit comes on you."
Power, now, power. The other side was authority. Now it is power. Exousia, authority. Power, dunamis. Now the two, the first and the second grace. I'm telling you, it brought down the mountain.
Neema ya kwanza na ya pili ilizusha mlima.
Power. Now, the first grace was authority.
Ya kwanza ilikuwa mamlaka.
The second grace is power.
Hii ya pili ni nguvu.
I'm telling you,
Ndipo nakwambia
Zechariah chapter 4, verse 6 and 7.
Zakaria 4:6
The Bible says it is not by might nor power. It is by the Spirit of God.
Biblia inasema sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And this brought down a very huge mountain that was before the servant of God, Zerubbabel.
Amen. Na hii ndiyo iliangusha ikazusha mlima ukawa tambarare mbele ya mtumishi wa Bwana Zerubabeli.
Authority and power.
Mamlaka na uwezo, nguvu.
Hallelujah.
Amen.
John chapter 1, verse 16.
Yohana 1:16.
John chapter 1, verse 16.
The two. The two. We have the first and the second grace. Yes, my brother, read.
John chapter 1, verse 16. From the fullness of his grace.
Fullness. The fullness of grace. The two graces. That is the first grace and the second grace.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi,
Utimilifu.
utimilifu wake.
Utimilifu inamaanisha nini? Kukamilika. Fullness. What does fullness mean? It is complete. Hallelujah. Now the first grace and the second grace.
Sisi sote tulipokea neema juu ya neema.
But this is the work of the Spirit of God.
Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu.
The first grace and the second grace.
Neema ya kwanza na neema ya pili.
Fullness.
Utimilifu.
Fullness.
Utimilifu.
Hallelujah. So it is the first and the second grace that brought down the mountain that was before Zerubbabel.
Amen. Kwa hivyo ni neema ya kwanza na ya pili ndiyo ilizusha mlima mbele ya Zerubabeli. Sema nini?
Grace, grace to it.
Neema, neema juu yake.
Hallelujah.
Amen.
They did not just say grace.
Hawakusema tu neema,
They said grace, grace to it.
walisema neema, Neema juu ya,
Authority and power
yaani mamlaka na nguvu
brings something to its fullness.
Inaleta kitu kwa utimilifu.
For you to be a complete son or daughter of God,
Ndipo uwe mwana mkamilifu wa Mungu,
it's not just by the authority that you have, no,
sio tu kwa mamlaka ya ulio nayo,
but by the authority and the power.
lakini ni kwa mamlaka na nguvu.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Do you understand, servants of God?
Sio tu kusema ninaweza nikaponya, ninaweza nika... No.
It's not just about I can heal, I can do that.
Jina lako linajulikana huko.
Is your name written in the book of life?
Because we need to have this down payment,
Maana tunahitaji hii rubuni,
the assurance of our inheritance.
hii hakikisho ya urithi wetu.
Hallelujah.
Amen.
Yes, continue reading, my brother.
Okay, I'll start 16 again. From the fullness of his grace, we have all received one blessing after another.
Mm-hmm. I want to read another version. One blessing after another. Another version, my brother, you can read. John chapter 1, verse 16.
Grace in place of grace already given.
Grace in place of the grace already given.
Kiswahili inasema hivi: kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema.
Neema juu ya neema. Sio tu neema moja. It is not just one grace. Neema juu ya neema.
Sio neema moja tu, neema, grace upon grace, grace to each.
Fullness. Grace, grace to it. Hallelujah.
Amen.
Sijui kama hamfurahi kwa hii neema ya pili ni kama inawasumbua kidogo.
You are not happy. It looks like this second grace is really disturbing you.
Ilifaa tuponye wagonjwa na tunaenda mbinguni, right? Tuponye tufanye miujiza na tunaenda mbinguni. No.
Are we contented with just healing and then we go to heaven?
The second grace.
Neema ya pili.
The second grace.
Neema ya pili.
Power plus authority.
Nguvu.
Authority plus power.
Nguvu na mamlaka.
Authority plus power
Mamlaka na nguvu
brings everything to its fullness or completion.
inaleta yote katika utimilifu.
Even when it comes to you as a son or daughter of God, now you are a complete son or daughter of God.
Hata inapofika kwamba wewe ni mwana mtimilifu wa Mungu, kwa sababu unaponya wagonjwa
Because you are healing the sick, you are doing everything, but your name is written in the book of life.
na hata pia jina lako liko katika kitabu cha uzima.
That's why Jesus told them that do not rejoice
Hii ndio sababu Bwana aliwaambia msifurahi
because demons fear you.
kwa sababu mapepo imewatii, lakini imewapasa, inafaa mfurahie kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima.
But you need to rejoice because your name is written in the book of life. Watumishi wa Mungu, tuelewe hili.
Servants of God, let us understand this.
Tusifurahi kwa sababu mapepo yanatutii.
Let us not rejoice because the demons are subject unto us.
Tufurahi kwa sababu tumepata neema ya pili. Tumepata neema ya pili.
Let us rejoice because we have received the second grace.
Neema inayotufanya sisi tuitwe wana wa Mungu.
Let us be called
Neema inayotufanya sisi wakati tuna Bwana Yesu asifiwe.
grace to eat. Praise the Lord.
Kuna swali lolote mtumishi uliza?
Do we have any question?
Yeyote aliye na swali?
Anyone with a question? Servants of God?
Tumemaliza sura ya pili. Kuna swali? Yes, mtumishi.
Mchungaji Zadok Okumu. Nimepata kibali cha uponyaji
I've received the gift of healing.
na juzi nimeombea kiwete akapona,
And Recently, I prayed over a lame person and he was healed.
Na jana nikakutana naye akanena na mpango wa kuniletea shukrani.
And yesterday I met him and he promised that he was to bring something.
Naweza kuchukua ama la?
Am I allowed to receive or not? Praise the Lord.
Paulo anasema,
Paul said,
nimewapa vya nini? Vya roho.
I've given you things of the Spirit.
Yaani mkinipa vya mwili sio shida.
So, be it if you can give me my material bodily needs,
Lakini tuwe makini,
but we need to be careful,
sio Gehazi.
not like Gehazi.
Haleluya.
We need to be diligent.
Lazima nisikilize.
Let us diligently hearken to the Holy Spirit.
Uliyemponya ni wewe.
You healed him.
Nichukue.
Can I receive?
We have the Spirit.
Tuna Roho Mtakatifu.
Who told Elisha not to take it?
Aliyemwambia Elisha asipokee.
Who told him?
Nani aliyemwambia Elia asipokee?
Elisha.
Elisha asipokee.
Roho, right? Na aliyemwambia Gehazi achukue nani?
Who told Gehazi to receive?
Mwili.
The carnal mind,
Haleluya. Hapo ndio tunaweza kuwa makini naye.
the flesh. Let us be careful.
Haleluya.
Amen.
Sawa mtumishi. Sio vibaya kuchukua.
Is it okay, servant? It's not bad to receive.
Lakini amesema nini? Nichukue.
But what does the Holy Spirit say?
Utanipa ama nipe?
Will you give me or I receive from him?
Mtumishi, umeelewa?
Do you understand, servant of God?
Swali lingine?
Any other question?
Ndio mtumishi. Huyu.
Labda tu mimi nitaka nijue sehemu moja.
Tangu nikujue Yesu,